Washukiwa wa biashara haramu ya pembe za ndovu waliojifanya waombolezaji wamenaswa sehemu ya Kaloleni katika kaunti ya Kilifi wakisafirisha pembe mbili za ndovu kama maiti. Washukiwa hao wanatumia ujanja wa kufunga vitambaa vyekundu kwenye gari la kusafirisha maiti ili kupiga polisi chenga kwa kujidanganya kuwa waombolezaji au wanasafirisha maiti. John Juma anaarifu zaidi.
Kwa mjibu wa polisi wa Kaloleni, pembe hizi zilifichwa mvunguni mwa gari ambalo lilifungwa vijitambaa vyekundu kama ujanja wa kupumbaza maafisa kuwa gari limebeba maiti au waombolezaji. Gari lilitoka Kiambu kuelekea Mombasa. Ndani ya gari kulikuwa na ratiba ya mazishi iliyopigwa picha ya mtu ambaye labda ni marehemu.
After they realizing that the people were suspicious, is when they checked under the vehicle and they found two elephant tusks that were being tied on the chassis of the vehicle.
Mbinu hii ya kusafirisha pembe za ndovu imefichua kuwa ni mtandao unaohusisha washukiwa katika kaunti mbalimbali. Tayari washukiwa wanne, miongoni mwao Mzaire, wameshikwa.
The dealers in this illegal trade of ivory are now taking different forms, using all available means to transport this illegal commodity.
The other suspect whom we have arrested, the Zairian man whom we have arrested in Mombasa, plus the other gentleman who was to receive the cargo.
Takwimu zinaonyesha kuwa ndovu wanne huuliwa kila siku humu nchini, hali inayopunguza idadi yao kila kukicha. John Juma, KTN, Mombasa.